إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. أيها الناس عباد الله، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أكثروا ذكر هادم اللذات. قيل: يا رسول الله، وما هادم اللذات؟ قال صلى الله عليه وسلم: الموت. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zishuke juu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema: akthiru dhikra hadimi ladhati, akthiru, kithirisheni, dhikra hadimi ladhati, kukumbuka kile chenye kukata ladha. Qila ya Rasulullah, masahaba wakasema, pakasemwa, qila, pakasemwa, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, wama hadimu ladhati, na ni kipi hicho chenye kukata ladha? Qala alayhi salatu wassalamu, almaut. Mtume akasema ni mauti. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatukumbusha, anawaambia masahaba, na khitabu ikienda kwa masahaba inakuja kwetu sisi pia, akthiru dhikra hadimi ladhat, kumbukeni, kithirisheni kukumbuka kwa wingi hadimi ladhati, kile chenye kukata ladha. Qila, pakasemwa, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, masahaba wanataka kutufikishia kitu kisicho na chenga, kitu kilicho sawa. Ya Rasulullah, wama hadimu ladhati, na ni kipi chenye kukata ladha? Qala, mtume akasema, almaut, chenye kukata ladha ni mauti. Katika riwaya ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, anasema marra an-nabii sallallahu alayhi wasallam bimajlisin, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita katika majlisi fulani, alipita katika kikao fulani, akawakuta watu wamekaa, halafu wale Na wao wanacheka, wamekaa katika ile majlis halafu wanacheka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia, akthiru dhikra hadimi ladhat, KITHIRISHENI kukumbuka kwa wingi kile chenye kukata ladha. Ndugu zangu katika imani, hakuna maisha matamu kwa wanadamu kama maisha ya dunia. Uhai tulionao ni maisha yaliyo mazuri kwa kila mmoja. Kila mmoja yuwafurahia maisha haya, kaannahu yaishu abada, kana kwamba yeye ataishi milele katika dunia hii. Sasa kitu chenye ladha, kitu chenye furaha, kitu chenye starehe, kitu chenye kuvutia, kitu ambacho ulihangaika laila wa nahara, usiku na mchana, kukitengeneza ili uishi vizuri. Kwa sababu maisha haya tumeyapenda, sasa tukithirishe kukumbuka mauti ambayo yatakata hii ladha ambayo tumezoea ya maisha ya kidunia. Starehe, raha, hamasa na vitu kadha wa kadha, vyote hivi mwanadamu anavihitajia, anafurahi kwa starehe hizi, lakini iko siku utakufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama jaa fi al-Qur'an al-Karim, innaka mayitun wa innahum mayitun. Qala Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah ta'ala, innaka mayitun ya Muhammad an qalil wa innahum mayitun wa innahum al-mukaththibina min al-kuffar wa min al-mu'minina wa hum yamutun, au kama qala rahimahullah ta'ala. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an kuhusiana na hili jambo la mauti ambalo Mtume kasema tukithirishe kulikumbuka kwa wingi, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe Muhammad utakufa na hakika wao almukaththibin, wenye kukukadhibisha wewe, minal kuffari, katika makafiri, wa minal mu'minin, na katika waumini, wahum yamutun, na wao vile vile watakufa. Akthiru dhikra hadimi ladhat, enyi Waislamu, kithirisheni kukumbuka kile chenye kukata ladha. Almaut si kingine bali ni mauti. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa, iwe ni nafsi ya mfalme, iwe ni nafsi ya rais, iwe ni nafsi ya mheshimiwa, iwe ni nafsi ya maskini, nafsi ya tajiri, nafsi ya mfanyabiashara, nafsi ya mwanamume, nafsi ya mwanamke, nafsi ya mtu mzima, nafsi ya mtoto. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa, kila kilicho nafsi kitaonja kufa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na hakika si vingine mtalipwa ujira wenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faza, basi Allah anasema yule ambaye ataokolewa na moto akaingizwa katika pepo, faqad faza, basi hakika yeye amefuzu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa haya maisha ya kidunia isipokuwa ni starehe ya muda mfupi.
Starehe ya miaka 30, 40, 50, 60 mpaka 100. Baada ya hapo, ndugu yangu, unakufa, unakwenda katika maisha ya barzakhi, maisha ya kaburini, ambao maisha yale yatakuwa ni bustani miongoni mwa bustani za peponi kwa yule mtu ambaye atakuwa alitenda mema katika dunia, na kaburi litakuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto kwa yule ambaye duniani aliona hatokufa, akamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hakutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, bali maisha yake yote yakadumu katika maasi. Basi kaburi ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Ndugu zangu katika imani, hebu jaribu kusarih ni kwa muda gani yule unayemfahamu au uliyesikia katika historia ya familia yenu, pengine ni babu yako mzaa babu yako mzaa babu yako aliyefariki miaka 200 iliyopita, mpaka leo yuko chini ya kaburi, bado kiyama hakijatokea kukusanywa watu wote wafe. Miaka 200 kama amefanya maasi anaadhibiwa kwa hiyo miaka 200 yote. Kama ametenda mema atakuwa na kheri ndani ya miaka 200. Je, wewe ukafa leo au kesho? Je, una yakini ndugu yangu hapo kaburini utakwenda kuishi muda gani kisha ndiyo kisimame kiyama? Una yakini? Una uhakika ni muda gani utakufa? La tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, kama qala subhanahu wa ta'ala, haijui nafsi yoyote ni katika ardhi gani itakufa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, akthiru dhikra hadimi ladhati, kumbukeni, KITHIRISHENI KUKUMBUKA CHENYE KUKATA ladha. Kuna mtu anaoa leo, siku alioa ana hamu akakutane na mke wake, ilikuwa ni muda mrefu ana hamu ile, kabla ya kuingia chumbani anakufa. Au wakati anakwenda yuko kwenye gari ndo anakwenda kuoa, njiani tunapewa taarifa tuliokaa kwenye sehemu tunasubiria ndoa ije ifungashwe, bibi bwana harusi tayari amefariki. Au bwana harusi yuko katika mkeka, maandalizi kafanya miezi 6, miezi 3 kusubiria ndoa yake. Tuko kwenye mkeka, inaletwa taarifa bibi harusi amefariki. Wangapi? Hii ni ladha, huu ni utamu wa maisha uliokuwa unauelekea. Lakini maal asaf huyu mtu anakuwa ni mwenye kuondoka. Wangapi wamewapenda baba zao wakawa ni wenye kufa? Wangapi wamewapenda kaka zao, wadogo zao, watoto wao, wake zao, jamaa zao, marafiki zao wakawa ni wenye kufa? Kwa nini wewe usifanye maandalizi ndugu yangu? Akthiru dhikra hadimi ladhati, KITHIRISHENI KUKUMBUKA kile chenye kukata ladha. Kila mmoja anatamani akae na ndugu yake milele. Mwisho wa siku ndugu yako anaondoka, baba yako anaondoka, mama yako anaondoka, mtoto wako anaondoka, halafu wewe hufanyi maandalizi, huna mpango na lolote ndugu yangu katika imani. Maisha yako wewe ya jana leo ni afadhali na maisha yako ya jana, kwa sababu huamini kama kuna kufa. Licha ya kwamba unawaona watu wanakufa, utamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, utazini, utakunywa pombe, utaiba, utafanya mambo ya haramu, hautaswali na wala hautajishughulisha na masaili ya dini, kwa sababu unajua hii dunia nitaishi milele, hii dunia sitaondoka. Mtume sallallahu alayhi wasallama, ayuha alahibba, anatuhimiza Juu ya jambo hili tulikumbuke, kwa sababu.